Sasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kawaida wa Tanzania tunapokutana huwa tunasalimiana. Hiyo ni salamu ya maamkizi ya halaiki. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kawaida ya kitu kizuri huwa kina udambu udambu ama mnogesho. Halaiki tunatumia mnogesho. Vijana sasa wa halaiki wanajiandaa kufanya mnogesho. Huo ni mnogesho wa maua yanavyopepea na kuringisha. Tuwashangilie vijana wetu, tuwape moyo. Kwa hakika leo wana Mbeya wako vizuri sana. Mbeya oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, wana Mbeya tumepata heshima kubwa ya taifa kwa kupata fursa ya kutengeneza kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru. Sasa vijana wa halaiki wanakwenda kutengeneza herufi zitakazosomeka kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru 2025 mkoa wa Mbeya. Hakika leo ile siku tuliyokuwa tunaisubiri, siku adhimu ambayo ni kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru mkoani Mbeya, leo imetimia. Huo ni mnogesho, vijana wanashangilia kwamba leo ni siku ambayo tumetimiza kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru mkoa huu wa Mbeya. Ni furaha kweli kweli. Mheshimiwa mgeni rasmi, Watanzania wenzangu, ikumbukwe kwamba mwaka huu tuna tukio kubwa la kitaifa ambalo linafanyika tarehe 29 mwezi wa 10. Hivyo basi vijana wa halaiki wanatukumbusha kwa kutengeneza umbo la Tanzania. Katikati ya umbo hilo la Tanzania na ramani ya Tanzania kuna kiboksi cha kupigia kura. Pembeni ni maneno watayatamka wenyewe. Hakika shiriki uchaguzi mkuu Tanzania 2025. Hayo ni maneno wameyatamka vijana, sio mimi. Mwenge wa Uhuru oye! Hayo ni maua ya pambio la halaiki yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana sasa wanasimama kuimba wimbo wa Tanzania na kupenda. Wote tuimbe. Hakika Tanzania.
Nakupenda kwa moyo wote. Huo ni wimbo maalumu wa uzalendo. Mheshimiwa mgeni rasmi, bado vijana wanaendelea kutuonyesha maumbo mbalimbali. Sasa vijana wanakwenda kutengeneza umbo la bwawa kubwa la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hili bwawa ni bwawa la kufulia umeme, umeme ambao ni mradi mkubwa wa mkakati. Vijana watatuonyesha umbo hilo. Hakika hilo ni bwawa kubwa la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Vijana wanatamka, linaonekana kwa hakika zuri kabisa kama linavyoonekana. Juu kule kuna maji na huku chini kuna maji, huku na hizi ni nguzo ambazo zimekamatwa. Hayo ni maji yanatiririka kutoka juu kuja chini. Mambo ni moto. Mbeya oye! Tuwashangilie basi vijana wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, si hayo tu, umeme sasa upo mjini hadi vijijini. Vijana wa halaiki sasa wana umeme hamna. Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana wa halaiki wanatengeneza nguzo kubwa za umeme juu kule ni nyaya. Watasema wenyewe wametengeneza nini na Tanzania ina nini. Tuwasikilize wenyewe, mimi sisemi kitu. Mbeya oye! Mambo ni moto katika uwanja wetu. Hakika Tanzania yetu inang'ara kuanzia mjini hadi vijijini. Umeme ndio huo, maguzo ndio hayo hapo. Vijana wametamka wenyewe kama Tanzania inang'ara, na sisi ni mashuhuda kabisa. Kazi ndiyo hiyo, yanang'ara, maua yanapepea kabisa. Tanzania yetu inang'ara kama inavyoonekana. Safi sana vijana wangu wa halaiki. Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana wa halaiki wamefunzwa uzalendo hakika. Wamefunzwa amani, utulivu na mshikamano. Mbali na hayo, wametengeneza umbo litakalosomeka tuwaenzi waasisi wetu. Tuwaenzi waasisi wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Shehe Abedi Amani Karume. Hilo ni umbo maalumu na litasomeka hivyo. Hakika tuwaenzi waasisi wetu, majemedari wetu wawili hawa, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Shehe Abedi Amani Karume. Hizo ni picha zao na hilo umbo ndivyo linavyosomeka. Na hayo ni maua ya kupambia sherehe yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, bado vijana Wanaendelea kutuonyesha mambo mbalimbali. Sasa vijana wanajikusanya kuimba wimbo maalumu ambao unaitwa Uamuzi wa Busara wa majemedari wetu hawa wawili, Shehe Abedi Amani Karume pamoja na Mwalimu Julius Kambarage, tukiongozwa na wenzetu wa Jeshi la Ulinzi, jeshi ambalo hawa ni brass band kutoka Dar es Salaam Mgulani, namba 831 JK. Hao sasa wanaongozwa na mwanamama shupavu kabisa. Ukiweza na wewe cheza.
Sana vijana wa halaiki. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukumbukwe kwamba leo ni siku ya kumbukizi ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na siku ya vijana. Vijana viva! Hivyo basi vijana wa halaiki watatuonyesha uzalendo, jinsi ya kutunza amani na utulivu wa nchi yao kama nilivyokwisha kusema hapo mwanzo. Vijana nao watatuonyesha jinsi gani walivyo wakakamavu, uzalendo, amani.